Na taarifa zaidi ambapo wakazi wa wadi ya Sabatia Magharibi, eneo bunge la Sabatia, kaunti ya Vihiga, wamelalamikia ubovu wa miundo msingi katika eneo hilo na kutowajibika kwa mwakilishi wadi wa eneo hilo. Wakizungumza na kituo hiki, wakazi hao wakiongozwa na George Gunyanyi wamemtaka mwakilishi wadi wao Franklin Gidali kushughulikia matakwa yao, la sivyo wataandaa maandamano.
MCA wetu ambaye tulichagua, na mimi pia nilimfanyia campaign, tulikuwa na matarajio mengi kwake sana kulingana na ile manifesto alikuwa nayo. Kufikia sasa leadership, uongozi wenye uko kwa sasa, hakuna mambo yenye inaendelea. Maendeleo kwa nyanja zote iko chini, iko duni kabisa. Ukiangalia barabara zote West Sabatia hazipitiki, haswa wakati wa msimu wa mvua watu wanataabika sana. Ukiangalia mambo ya ECD classes, yule MCA mwenye alikuwa pale aliwachia, ndio bado ECD zimebakia. Ile kitu tunasema, watu wa West Sabatia ni kama wako mayatima wa MCA, sababu MCA mwenyewe haonekani, hapatikani, hahudumii watu. Sisi watu wa West Sabatia, sisi pia tunalipa ushuru, na devolution inamaanisha maendeleo ifikie mtu wa chini kabisa, kwa sababu mgao wa pesa unapofanyika kwa counties, kila ward inakuwa allocated pesa ya maendeleo under the MCA, na hiyo maendeleo ndio haiko West Sabatia kwa wakati huu. Shida ni nyingi sana. Kuna kesi mingi sana ambapo watu wanaanguka na pikipiki kwa sababu barabara hazipitiki, wagonjwa wakiwa inakuwa vigumu sana kufika hospitali kwa wakati, haswa mama wajawazito ama mgonjwa mwenye ako amezidiwa kabisa. Ni shida sana. Maji watu wa West Sabatia hawajapata. Ile maji imekuja peke yake ni maji ya World Bank na imeanzia sehemu inaitwa Kigondi, na hiyo tunafurahia, hiyo si maendeleo ya MCA. Ukiangalia ECD bado iko chini sana. Hizo ndio vitu tunataka tuinue. Hatutaki kuwa mayatima tena, kwa sababu kuna mambo mengi yenye nafanyika sehemu zingine na kwetu hakuna maendeleo inafanyika.